Na hamu kwa kweli, Jogoo ameanza kuwika tena. Tuko katika ofisi kuu za KANU jijini Nairobi, na ambapo mwakilishaji wa vijana anayejulikana kama GN Kagira ametoa wito kwa vijana wote kujiunga na KANU, huku akiongezea amesema kuwa hakuridhishwa na uamuzi wa majaji wa koti kuu kuhusiana na BBI.
We as young people, we are celebrating 61 years since the inception of the party in 1960. And as our party national chairman, Honorable Senator Gideon Moi, puts it, KANU has truly witnessed the test of time. With that said, it is true to say that KANU is a party that is embracing the inclusivity, the leadership of the young people, the leadership of the women, and this is a party that means well for this country. And that's why as young people, we join hands together to see that we move together in progress.
Wale ambao wanasema KANU ilikufa, labda watuonyeshe kaburi ya KANU iko wapi. Manake as we are concerned, KANU is still alive and kicking. Na tunakaribisha vijana wote katika nchi hii waweze kuungana pamoja na sisi as we walk this journey.
Watu wengi sana walikuwa wamesema KANU ilikufa. I want to denounce that and say that KANU is very alive. Very, very alive. We only hibernated for some times kwa sababu tunajua vizuri sana barabara ilikuwa na mambo mingi sana, hata Jogoo haingeweza kupita sababu ilikuwa na tingatinga, ilikuwa na matrela. Na saa hii kwa sababu matingatinga na trela imekaa kando, tumeona kwamba the space of tingatinga inajaribu kukujiwa na wheelbarrow, na hiyo wheelbarrow Jogoo inaweza ikainua kwa mgongo.
We as KANU Youth Congress administer the dissatisfactory ruling of High Court judgment, but we are going to respect that ruling, but we don't agree with it because we know the BBI is a popular initiative that was passed by more than 5 million Kenyans, and it has also been passed by the two houses, both National Assembly and the Senate.
We are part of the ongoing process of uniting the youths to create a functional youth wing of One Kenya Alliance to support our honorable principles of handling matters concerning youths. When I come back to matters concerning youth, any person of age 18 and above is a youth. And in Kenya, they are allowed to vie for political positions. The involvement of youth in politics leads to civic engagement, which is broader than political engagement, since it includes services, community services, such as charity work, education, and health sectors.